Ladies and gentlemen, SNL 255 kama kawis go by the name Jack MC the Super Genius. Bana, noma sana wanangu, 2025 success is coming, so tuendelee kuwait, tuendelee kuwa na uvumilivu. Bana, kuna story moja sasa hivi ambayo inachukua nafasi kubwa kinoma noma huko mitandao. Bana, utakumbuka miaka 10 iliyopita mwaka 2014, kijana mmoja mpiga picha alizama kwenye jumba la Big Brother Africa huko nchini Afrika Kusini, na baada ya miezi 2 ya mashindano mjomba karudi Bongo akiwa anamiliki ulimbo wa nusu bilioni, yani kitita cha dola za Kimarekani 300,000, zaidi ya milioni 500 za kibongo. Hapa tunazungumzia Idris Sultan ambaye hii leo bana amepongezwa na Billnass kwa ushindi huo kwa madai ya kuwa wakati Idi anashinda Nenga hakuwa na konga. Hasa kwenye comments Midimpo akashuka na kuuliza swali la kizushi akimtagi Wema Sepetu. Sasa noma sana. So bana, makaburi yanafufuliwa bana, tupime vinasaba hivi na kwa vipi? E bana, wakati huo Billnass alisemaje? Sema hongera sana Idris, kipindi unashinda nilikuwa bado niko mwaka wa kwanza chuo, sikuwa na simu, ila hongera sana kwa ushindi mkubwa. Sisi kama Watanzania tunajivunia ushindi wako, taifa linajivunia vijana wenye uthubutu na hali ya kujituma kama wewe. Wewe ni mfano wa kuigwa. Sasa wakati napita pita, kuna baadhi ya comment ambazo nimejaribu kupita pita nazo ili uone mawazo ya wadau, wadau wanasema nini. So Shamsa Adamu anasema, yani siku wanamtangaza nilikuwa nipo na mume wangu nikamwambia labda asikutane na Wema, kwani kilichukua muda basi. Lakini George Brown anasema Omi na Nenga wamekaa mahali wakawa wanamteta Idi, wakaja na hii idea ili mradi tu kumtonesha kidonda. Wema alijua kuwachuna, acheni na yeye sasa hivi alizwa na mapenzi haya bwana. Veliana John anasema da, imenifanya nikumbuke kitu nilikuwa sijui jinsi ya kumpigia kura. Mdogo wangu akanifundisha, nilipojua nilimpigia kura mpaka muda wa ushindi unakaribia, niko napiga. Aliposhinda tulifurahia sana mdogo wangu, yani mpaka kuja kulala nadhani ilikuwa saa 8 hivi usiku, tulikesha kwa ajili yako bro. Haya bwana. Harun Omi anasema mngetusaidia sisi watoto wa 2000, alishindaga nini kipindi hicho? Tulikuwa wadogo na simu hatuna bana. Alishindaga ushindi wa Big Brother Africa huko kipindi hicho bana, unakaa pale na nini na nini, unajua zile unaonyesha gentleman, au sio? Vishawishi kibao, lakini inabidi ukaze noma. So Aisha Mtam anasema kashapuruswa viera vyake, hatumuoni tena, sijui kakimbia wapi. Haya bwana. Regina Muhilo anasema ila dada ameshasema hakuwahi kurara kura hata mia yake, tumuulize tu Idi pesa ni pesa ziwapi? Pesa ziko wapi bana? Inaonekana Wema Sepetu bana anatupia dongo kama kalimfilisi, lakini sio. Tina wa Justin anasema Big Brother mimatu what mima what noma sana. Jida mchafu mtu wa station anasema mara Wema na mimba miezi 9 sio mingi, isije kakugharimu. Haya bana. Lumani Salimu anasema shikamoo Wema. Severini Mwaigomora anasema ila Billnass mchokozi, napenda sana utani wa hao watu du, noma sana. E bana, hatari sana hizo comments ambazo zimeachiwa huko Facebook. So design kama bana, utakumbuka bana, miaka 10 iliyopita bana, mtu mzima Idris Sultan bana, kupitia Big Brother jamaa alipata maisha, na hapo ndipo ambapo ramani ya maisha yake ikaonekana. Jamaa kama ametoboa, akapata deals nyingi, matangazo, unajua zile, and sometimes jamaa akajikuta mwisho wa siku ametengeneza mainstream. E bana, hii ni SNB 55 kama kawis, I'm going by the name Jacob Sisa Super Genius. E bana, usisahau kusubscribe YouTube channel Sanaa na Maisha TV, itakuwa mpango mpango, lakini kwambie tu kwamba bana 2025 success is coming. Ciao.